Guys, and welcome to another episode of Bobo Actress Show. It's so exciting to see you once more. Remember, Bobo Actress Show is a show that runs weekly and premieres on Saturday at 3 p.m. And it's a roundup of news that made to the headlines during the week, and we bring them right to the comfort of your living room. I'll be your host for today, Milka Wamboi, aka Bobo Actress. And have you subscribed? If not, let me remind you to subscribe. And if you're a returning subscriber, I cannot thank you enough for always returning to engage and interact with our content, like, commenting, and sharing, and telling a friend to tell a friend. This is the home of good vibes. I can't wait to host and hang with you guys today. I'm so excited. And of course, dressed by the lovely Chantel Collection. Makeup by Bobo Beauty.
Introduction huku. Kila siku, kila wiki ni madress tu mpya mpya. So what's up guys, another week, another time, another hair. Tumesikia we are hanging out today. Let's hang out today and we beat some story, tuchape stories, tusikie poa. Welcome to Bobo Actress Show.
Na leo naongea kizungu, umetoa wapi kizungu?
Msupa wangu.
Yeah, guys, Lucilana 254 here. What's up, y'all? How you for doing? Yet another day here at Bobo Actress Show. I'm so excited to see you guys, and I can't wait to share what has been trending this week, guys. Yeah, tune in.
Guys, tune in and it's
Nilade mko na machain.
My bling bling.
Inavaa kwa pesa ngapi?
Nani?
Inavaa kwa pesa ngapi?
Wacha. Hebu tuanze show.
Ama ni mabati?
Nana leo.
Ni mabati.
Kwani unaenda? Where are you ending?
Hakuna mahali naenda, niko tu show.
Huyo anaenda.
Just guys, we say this year you just love yourself more.
So sisi hatujipendi ama?
Hata ukitaka unaweza lala hivi.
Sasa mkisema navaa mabati ni kusema
Hii ni pesa ngapi? Tuambie leo tujue.
it's none of your business. Go purchase yours.
Njapa kututishia tunakavia jokers with life.
Na siuende uvae nini jewelry.
Ni pesa ngapi?
It's just small money.
Hii mwaka ni kugulo hadi unaweza lala hivi usiku.
Small money.
Nalala unaamka hivi.
Yeah, unaamka kama umeenda.
Kama brush to man.
Kwa nini alale kama?
Si ni kuglow 24/7.
Yeah.
Guys, this 2026 na kama una glow hivi na Vals
Why not? Vals ni nini?
Valentine, eh?
Valentine's is for those who have couples like you.
Us we don't have.
You can also go with your friend.
Like, not, no, like you can also, like if you don't have a partner, you can go alone. Because most of the time, haijaandikwa, yes, but most of the time those people who don't have partners, they normally just hang out alone.
Haijaandikwa ni couples lazima.
Maybe
Sasa where will you be hanging out alone?
that's none of your business.
It is our business. It is our business.
Where I will be, guys, if maybe I'll do something, maybe I'll post content. I don't know.
Posting content from the house, ama from where you are.
Like where I will be, what hii kitu itanishika tu hiyo siku.
Oh. Guys,
I'ma walk with you in that journey, oh my God.
Guys.
you walk with her in the journey, but you'll be having your mpoa.
Yeah.
No.
Which journey?
Mpenzi mtazamaji.
Maisha umekwaje?
Mimi niko poa.
Mapenzi nakupelekaje?
Mimi nanaona daily.
Una add weight.
Mimi hata sifui, sipikangi. Guys. Unakaa hivi ukigeuka hivi unapigwa na matoke.
Matoke. Do you know guys, Masha ana akulangi ngano, so things like bread asubuhi ni ngumu sana Masha kule because iko na wheat flour.
Matoke. Skuli chapo.
So can you imagine what the baby is doing? And sasa unajua mimi ananipeanga stress akikuja because I cannot offer him anything kama si bread. Sana sana bread ndio iko huku.
Ndoma inaitwaje na Kiswahili?
Arrowroot. Babe wake anaamka ati asubuhi na mapema, anaanza kutayarisha ndoma, ana peel, ana peel, ana boil,
Ngwashe? Ana boil, ana dip kwa mayai, ana fry.
ana dip kwa mayai, ana fry. And then anaamsha
Have me scam.
Sasa kuamka hiyo mapema yote sasa zilaniambianga 2000 ya nails.
Masha, amka ukule. Hata kama guys, are you that dedicated to your mpoa?
2000. Sasa unajua saa ya nails na nywele sichekeshwi.
Guys, he who finds a, no wonder finds a good thing.
Hiyo kazi yote unalipia.
No wonder ameanza kusema stories za kunona, nikakumbuka hiyo story because me I got concerned. Nikamuuliza Masha, na sasa juu unanipeanga stress ukikuja huku Kenya utakula, because mostly mimi niko na mkate.
Ashazoea.
Beyond mkate siwezi fikiria anything. Na hata nikifikiria kuhusu ndoma, I cannot imagine nikikimbia nikitafuta ngono ndoma.
Lakini uzuri saa zingine anabaingi yenye ishaboiliwa.
Nikitoa. Anakuja tu ana nini.
Anakuja tu ana nini.
But it's a good thing. Ndo nakuuliza love inakupeleka aje?
Goni.
So you are so in a happy place.
Onyamsubu.
You found a good thing, guys.
Naskrabiwa uso kila siku. We leta hiyo uso hapa.
You can you?
If wewe ni mpoa wa Masha, ama mtu kama mwenye kama Masha
We guys, no.
Ako na
Wacheni
ako na
specific.
mapenzi nishike because love is blind, by the way.
allergic. You will, but me, I know this one can. Huyu anapenda kuwa Nana ukuwa na act of service.
You can find yourself doing things I don't know.
Si kitumba.
I don't know.
Anapenda sana.
Kwani Nana kama skuli chapo shuali nitakula.
Yeah, guys. But I mean, acheni to love ikini hate. Love is blind. You can just find yourself doing things you don't know. Unakuwa mjinga, very stupid and useless at the same time because you are in love.
But I know. Yeah. Yeah, you're in love.
Yeah, you can be so very, you can be out of yourself and do extra other things, childish other any vitu tu for, and it's a good feeling and it's a good time. It's a good period.
Yani wewe kenye unasema just jiachie, allow yourself to
Yeah, guys.
Sasa kitu yenye mimi inanishangazanga ni ile ya wacha nikuchune.
experience all that.
Yaani si kunichuna ile ni ile kunichuna ile ya hata sasa akinichuna hivi lazima nitoe reaction.
Anakuchunanga. Ako na craving. Ehe. Hebu.
Hiyo sasa hiyo kusa lazima nitoe reaction. Nisipotoa reaction.
Oh, I was reactive, oh, she gets mad.
Ni mambo ingine.
Guys.
Hey.
Sijui what kind of love you're experiencing on your end. Let us know on the comment section. Kuna watu wanapenda kuchunana and then one reaction. We sijui yako ni gani. And we are talking love because matters love. This is the month of love. This Saturday of which ni next week. Sijui tutakuwa na story gani za about the Valentines. Itakuwa imekuwa mbwembwe and a lot of many things. But we'll be here to update you all, especially from your favorite celebrity couples. Najua huko kwa mtandao kutakalika, but we'll be here for that. Oh my God. Let's dive in right into the stories today. Nani anataka kuanza na moto?
Nianze.
Masha ako na moto.
Central Bank of Kenya warns Kenyans against damaging banknotes for money bouquet gifts. Thank you, Central Bank of Kenya. Thank you, Central Bank.
Right
Mbarikiwe.
Why did
timing.
Na mahali mko msiwahi kosa wateja.
Right timing. Yeah.
Nikiona mtu amewe, mimi nitakusema.
By the way, guys, it's not a bad thing. Money bouquet is a very good thing, but do you know after the money has been folded and then unaichukua unaikimbiza, eh? Sijui unakimbia kwa bank nayo imekaa, and then mwingine pia mpo yake anakimbia huko akienda anachukua the same money tena wakunje tena tena watoe hapo tena arudishe, eh? Ukishapewa ubebane na pesa yako.
I cannot believe you are siding with Central Bank.
Like, I will side with them because, guys, literally, there's this incident
Girlies, where are my girlies?
that a friend got money, like money bouquet, and it was hizo pesa zilikuwa zinakaa tu zimekunjwa kunjwa, like literally they were looking bad, like alafu pesa kidogo yenye ilikuwa hapo, it was yani ni ndogo sana, zilikuwa new.
Bouquet.
And then she was like, "Hey, hey, hizi pesa zinakaaje? Acha tu nikimbize bank." And then I was like, and then when this venye Central Bank imekuja ikasema, "Hey, wanaharibu pesa," ndio ikanihit hiyo pesa.
Why?
So chali alikuwa anatoa pesa anapeleka, anakupea huyu, naye anakimbia anakimbia, mtu mwingine anakuja anachukua tena anaenda anafold.
Go. But now the thing is, Central Bank wangesema hao watu wanafanya hizo money bouquet wajue njia ingine ya kuzikunja, si lazima they fold it.
Yeah. Yeah, because they will be taken, yeah, zinarudi bank.
Kuna vile wanaweza weka hivi kwa mabunda zikuwa straight.
Shikwenu
Sasa hao watu wa kufold sio hata sijui hata nani ushaiona watu wanasoma kukunja pesa?
We wacha.
Ukiona nani akisoma kukunja sasa zinakunjwa
na zinakunjwa hadi zinakaa maua.
We wacha.
zina
Unashindwa mtu alisomea wapi art and craft.
wacha coins zitumike, but manoti
By the way, coins.
Butita si alipeana coin.
coins by the way, wacha tutumie coins, eh?
By the way, alipeana coins. Watasema pia coins, the glue you are using to attach
Eh? The metal is rusty.
the silver thing
You have
Si pewa kuchezea pesa wewe.
is removing.
Erin,
Aki guys, ni poa.
Hapana guys, this is what I feel.
I don't know what should be done.
mtu anaenda na withdraw 5000 za noti za 100.
And then guys, so and then there's this video that Kina Kabi posted yesterday, and it was "Will You Be", that song of Awinja, and then huyo Kabi is coming with the manini makaratasi za white and then to flowers.
Unadhani uko na pesa mingi?
Acha nakwambia ule apige kiteke yani because Central Bank.
I know. It is no, even actually Kenyan men, wachana na Masha mwenye anafurahia. They even went ahead, they are now using dollars because of course Central Bank mumesema we don't use your Kenyan money.
Yeah, by the way, go, yeah.
We are no longer interested.
Yeah, so dollars.
So I'm like, for the dollars ndio italeta shida huko ikihesabiwa ama ukipeleka kule Western
I don't know. Sasa hata ndio nasema yo, I guess they are having the difficulties na hiyo kukunja pesa, and then people will rush it to the bank and then sasa inaharibika and then sasa inakuwa hasara na hiyo they are storing the money.
ama kustaple. Yeah. But saa zingine Nana unapatanga hata na 50 ingine imezeeka imeshinanga ikikunjwa hivi, si ati juu iliwekwa kwa money bouquet.
Imeraruka, imeshika ikiwekwa glue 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 glue.
Hakuna.
Don't play with money.
Awe Central Bank mmekosea wanawake sana, but let me
But yeah, right
Na
tell you.
timing.
mfunge mtu 3 years.
No, sasa ni kazi kwa tufungwa 3 years juu ya money bouquet.
Mnachezea pesa wewe.
No, kazi kwa hawa watu wa kutengeneza hizo bouquet.
I know.
Come up with ways zenye ni very beautiful. Na najua it's a matter of time zitakaa, because si lazima hiyo pesa ikunjwe. Itakuwa inakuja imesimama hivi.
Nakwambia wale wanaume walikuwa wamezoea kupeana hizi bouquets.
They are feeling good.
Yaani dem yako ametegea. Wako Yesu ni Bwana.
Hadi wamefast.
Wamefast?
Anasema Yesu ni Bwana.
No, there must be a way out.
Yeah, guys.
And we are counting on these people who do decorative things.
But people now will use dollars.
They use dollars.
Yeah, I think people will use dollars unless but pia hizo bado, si if they are in Kenya na bado utaenda ku exchange watakushika.
So dollars now utaenda pale hivyo we. Pale pa exchange rate. Watakwambia this dollar is
Eh? We, hizi mmekujanisha kwa nini? Kuja hapa raha ndani cha. You bring the boyfriend. Wewe ndio unasikia tusikunje pesa unakunja.
But Central Bank said they are not against expressing your love or nini through cash. So si kusema don't continue using the cash to express how you
Hakuna kukunja pesa.
Yeah. People are like pesa ni yao ama pesa ni yetu.
That's a blow to women on this Valentine.
I know.
Sijui una feel aje on that note. Hebu let us know.
Eh?
Me on that note.
Wanaume wako zile za hata babes wewe umeona sio mimi sitaki ku break the law.
Shida si mimi.
Sitaki ku break law. Hey, Valentine's nakwambia kutakuwa
Shida si mimi.
Eh?
Wale wanatuzunguka ndio wabaya, wanaitwa
na a lot of excuses.
Central Bank SBK mumetu munge consider girl child.
CBK.
But guys, that's not an escape route.
Yeah.
Tutawashika tu because I know there has to be a way out.
Yeah, true.
Tupe hiyo ingine.
So, guys, let's talk about
Before we talk about umepata?
yeah. Let's talk about Pastor Kanyari. So Pastor Kanyari says he will give 100,000 to anyone who helps him lose weight. So guys, kama we ni gym trainer, eh? Wewe ni mtu wako watu wa kunini.
Sijui mbona nasikia kucheka.
Lakini Pastor Kanyari si ajaribu kufast. Hata huwa na fast.
Hata niko na kusema hivi.
Itakuwa mbaya.
Yeah, fast.
Fast.
Kama anapika mutura kwa kanisa hapo juu kwa inaitwa podium.
And mutura is a snack. Mutura iko na fat.
Na anachoma nyama.
Na anachoma nyama and then unakuja hapa no wonder commander anakasirikanga, anawaambia unakula maini, unakula mutura, alafu unakuja kuniambia nikupe kidney yangu. Sasa Pastor Kanyari anakula mutura, anachoma nyama,
Yani kwa ibada, yani kwa maombi ni chakula.
kwa maombi, kwa madhabahu, anakula fua, alafu anaanza kusumbua pana
Watu aki ajaribu fast. Akifast, I think that's the only solution. Hakuna haja ya kupeana 100,000. Ama gym trainer tutapeleka mbio, umwambie hivi
Ama ende ile inaitangwa nini?
liposuction ama
ende akati.
Ile unapunguzwa katumbo, unakula tu vijiko tatu umeshiba.
afanye kama Willis. Inaitwa sijui gastric what, kitu yenye Willis alifanya na ili work for Willis.
Hiyo gastric this. Tunaona sahii Willis in the next 2
Yeah.
Yeah.
years Willis anaweza kukuta anatoshana hivi.
Ama washirika watoroke kanisa akonde. Juu sasa si ndio wanampea hiyo 100.
Ama alikuwa na make 1 million kila hiyo pesa ako na
Washirika.
Ako nayo.
mingi.
Ako nayo hadi saa hii.
Washirika wahame church mpaka Pastor akonde.
Did you see hata aliombe ule msana akaokoka? Alafu huyo msana alikuwa anapeana 50 bob kwa church, alafu wenye wanachukua wanafanya wakipewa na huyo msichana. I'm like, really? Ule msana wa tabia mzuri.
Kwa mafurumbanya. Unajua funny thing, unaona hii story yake na huyu msichana, hii yote ni publicity.
Yote ni publicity. Sijui nani alifunza Kanyari kwendanga na public. Akiona ni hapo pako na nini?
Tangu anze kuingia TikTok live, alijuanga he.
Kuna anaendanga na hiyo nye, anataka tu jina yake ikuwe kwa watu, ndio watu waende church yake, ndio asimkose.
Yeah. Ndio simkose, like, yeah, true.
So ye hajalingi. Unajua ukiwa celeb, publicity hakunanga negative nini. Juu after hata umetrend for the, kama sahii huyo msichana ametrend, alitrend for the bad reason. But sahii she will even start working with brands and she will make her life better.
Yeah.
The fact aseme tu ameokoka and amereform ni hivyo, and already amesha pull numbers, ameshajulikana yeye ni nani.
That's
So it is usually an advantage to a celebrity.
But nini kitu unajua, unaona trending with negativity. Hii kitu inakujanga once. Wa, hivyo inaishanga tu hivyo.
Ya negativity hiyo bila purpose, yeah, itaisha.
Inaishanga haina pap, inaishanga tu hivyo.
Yeah, itaisha tu kwa usahauliki. Asipojua sasa kujua vile from there ata maintain kuwa kwa midomo za watu.
What next?
So huyo mtu anakujanga anaisha.
Tulianza content siku ya COVID. It's been 6 years. Wangapi wamekuja wakienda?
Wengi.
Na tuko tu.
Na sisi tuko tunang'eng'ana tu. So Kanyari, if you are there and you know ways to kusaidia Kanyari a lose weight, please reach out to him. He has a 100,000 for you and help.
Punguza weight.
Wewe umesema fast.
Nitamsaidia nipe hiyo do. A fast tu.
Guys,
Mtu ampelekee gym kwa kanisa basi.
let's tag gym kwa kanisa.
Before aingie kwa mlango anapitia kwa treadmill.
Kwa ibada before misa.
Guys, ambieni Kanyari tumepata solutions and we think Bobo Actress Show is the right place where you can send that money. Director, umeweke hapo till number because yeah, losing weight anafaa lose, maybe ameanza kuona ina challenge.
Ama ingie into depression.
So all the best, Pastor Kanyari, in losing your weight. And let's move on. Our very own Dem wa Facebook came out too. You know, Dem wa Facebook is a digital content creator, influencer, brand influencer. Yani hizo vitu zote, anything good you associate with Dem wa Facebook. She came out to announce that she is expecting and she's pregnant and expecting a bundle of joy. And it was a shock to many fans. And like, who would have thought? Many until now bado wanasema they still believe it's a prank. I don't know why wamchukuliangi serious. Sijui ama hakai kuengage kwa ngono ama sijui anakaa aje.
Kwani hawaaminingi ana mtu?
But guys, kama umekuwa ukimfuatilia on YouTube, alikuwa anasema akona YouTube.
Anakuanga na YouTube.
Hadi amesha move out.
Mi hadi nishaiongea na mtu wake.
Asha move out.
When do you get time to even know what?
Mi nishaiongea hadi na mtu wake kwa simu.
YouTube, I like, yeah, like amekuwa akisema akona mtu nini nini
Mtu wake
Amekuwa akisema ni vile
guys. Sasa literally ame move out. Hiyo place alikuwa anakaa ame move out, amesema ni ndogo nini nini. So ame move out. Na alikuwa na dera hadi, so she's literally pregnant.
Oh, umesikia akisema anatoka nyumba ya hii bei, ametoka nyumba ya hii bei,
Keeping up with Facebook.
Yeah, true.
anatafuta mahali kuna parking ngapi?
Yeah, I know, guys.
Mbili aki Mungu. Kwani ni nini Mungu hawezi fanya?
So yeah, so plus her age is just okay.
And the
She
Yeah.
husband
needs a
Alafu ameshatoka mahali pa ati kuogopa mimba because mtoto atateseka. Like she ameshavuka.
Yeah, true. Hakuna.
Ay, hata kwa hiyo video alikuwa anasema yeye ana shida ya pesa sasa.
It's a wanted pregnancy.
And the husband or the husband, she's a very nice guy. I've talked to him on the phone.
What does he say?
Tushaijaribu kumprank ati mbona unapigia bibi yangu tukishoot huko Idyllic. Akaambia Masha acha ujinga. Alijua tu direct.
Akajua tu ni wewe na sauti.
Alijua tu direct.
Na ukiambia hiyo sauti yako ujue sasa kila mtu anajua ni wewe.
Aniambia Masha mimi nawe huwezi nipata.
So amekuwa akisema anataka mtoto.
Like si kusema anataka mtoto, like amekuwa akisema tu ako na mtu.
Vile ako family oriented, so unaona for you guys wenye mna keep up na sio shock.
Yeah, like she's dating. Yeah, si shock.
Si shock.
Mbona watu walikuwa shocked?
Kwani kukuwa pregnant ni shock?
I think they felt like it's too soon for her.
Like unajua unaona hizi other platforms, you know, with YouTube it's kind of more of life nini nini. Like with YouTube utaona because every step anaeka huko, but on TikTok maybe boom kulikuwa na event ndio ataeka hapo, so you literally don't get to see more.
With YouTube it's one on one, life ya mtu.
And then on YouTube she expresses herself because you have to talk. Unaona, she talks a lot on YouTube. Yani ukitaka funny jokes za demo, just go on YouTube.
Imagine I didn't know hata ako na YouTube.
Atakuchekesha, akuchekeshe. Even the moving out, she was not hiding anything. Like hiyo mattress imeraruka, anaonyesha ati na
Yani she's raw.
Fridge kwanza pale
nazumu hapo.
And you know that's
kwa
Yeah.
what people love.
fridge haina hata kijiko ndani, haina anasema sasa
Eh? She's so, yeah. If you want to, yeah, by the na feeling, yeah.
Ndio amenunua.
ai amekuishi kuwa nayo but hainanga kitu ndani.
Ainanga sasa ako like ati sasa alikuwa anasema oh anafaa kutafuta kina Trisha wamuonyeshe ati restock with me, sijui fanya nini with me.
Restock my fridge with me.
Yeah, so yeah. So literally uko, so it's not a shock because amekuwa akisema ako na mtu, ako na mtu, so ka she's pregnant.
Mbona atuletei mtu?
Maybe atampost with time, I don't know.
People even thought ni Obinna.
Maybe atatokelezea.
You know it's very bad. Heri atutokea aseme si Obinna. People thought it is Obinna who is doing the thing.
Yeah, true. Yeah,
Na mbona watu wanakuwaga surprised mtu akiwa na mimba?
Unajua kuna age ukipata mimba, they are not surprised. They are like, oh, right now hata
Wewe unajua nimeona mimba ngapi before nifike hapa?
Like literally most of the people wenye wanafanyanga kushtua watu, it's because like you don't even, well, leave that
Wanajulikana.
You don't see it coming.
at, not even you don't see it coming. It's like you are not, you are a socialite. People are expecting you to post your every move. You see the way you are dating, now you have to tell people, guys, I'm dating.
I'm dating.
But the moment you get pregnant, now you have not introduced yourself and people know you.
Oh, we have not been seeing. Yeah.
Sasa that's why, mimba?
Eh? Kumbe unashiriki na utuhusishi mafans.
Yeah, true. Yeah.
Kwani pia wewe unafanyanga hii
Yeah, like mafans, yeah,
Unashirikingi,
shughuli?
mafans wanatakanga,
unaanza kumuimagine akiwa kwa oh God, unaanza upati picha.
yeah. Mafans wanatakanga wa take through every journey step yako.
Oh, it is making sense.
Yeah.
Juu sahii tungekuwa tunajua mtu wa demu wa Facebook, hatuwezi kuwa surprised ati ako na mimba.
Watu wangekuwa surprised and something. Watu wangekuwa, ah, si huyu kumbe ni.
Juu pia watu hawezi kosa. Sasa ile siku watamu unveil, bado hawatakosa opinions.
Yeah.
Yeah, true.
Watu wataanza, oh, ni mrefu, sijui ni mfupi, sijui.
Yeah, anakaa na upande. Guys, acheni niwaambie. That's the point. Surprise them.
Yeah.
Let them not know. Let them just be shocked. Just surprise them.
And congratulations from Bobo Actress Show. Siku moja nitamhost hapa Dem wa Facebook. Tutakuwa tukipitana hivi kufanya content. Sijui mbona tunapitananga, but tutapatana. Aki akiniona na smilingi. Ushaona Aki, I think anafurahianga kila mtu Dem wa Facebook, especially content creators. Ukipatana tu na yeye ana smile. Oh, Bobos. Like she's just happy to see you.
Tunaonanga hata mtu akienda event, kwanza apate anakujua, atashinda na kuenjoy hiyo event yote.
Ah, yeah, anafurahianga sana kukua around watu. And then anapendanga kupea mtu nini, inaitangwa aje, word of encouragement. Nakwambia iko tu sawa, like anaku encourage tu.
Nani Dem wa Facebook haizi kaa na introvert.
Yeah, na
Wewe ni wale
aizi, I think anaweza boy kama anaweza jua tu kukaa na wao.
hata mimi naweza boy, wewe unaweza kaa na introvert.
Naweza.
Hey.
Congratulations guys.
Haya.
Nani Dem wa Facebook.
Kenyan gospel singer Mercy Masika reveals that she struggled to understand why a man will sit back and wait for her to prepare his meal.
Guy.
Ati guy.
Wengine wakipikiwa mandoma.
Mandoma.
Laki, mbona anapika na huyu amekaa pale?
Eh? Ah, I love Mercy Masika. Whatever is wrong with Mercy Masika when she was thinking about this thing, I love whatever was wrong with her.
Ati mbona anapika chai yule anaingoja?
I know.
Tutaenda kupika chai sisi wote.
Si ukuje nikiweka majani unatafuta sukari.
Sikia.
But it's making sense. Like,
Yeah, it's making sense.
Nana, hiyo ina make sense.
yeah.
Yeah.
Unless for a house help.
The question is making sense.
Yeah, it's really making
Ukifikiria.
But
unajua if it's a house help, you'd be waiting because after all I pay.
Umemlipa. Yeah.
I pay her.
hajasema boyfriend.
Husband. Where will I be?
Hey, my husband, unajua it's normally you are one.
Nana, Nana tulikuja kwako.
It is a
Husband is one.
Nana
no.
A boyfriend.
ulikuja kwako ukanipikia. Mbona what's the difference?
Jueni mgeni.
Because you are my friend and that's my
Wewe ni mgeni.
At the end of the day I'm a man.
That's no,
plus even ndio venye nimelelewa. Even ndio nimelelewa.
Na kama
So the fact that even
usilinganishe hiyo scenario
aki mimi nakwambia
like yeah.
na ya husband na wife.
mimi nakwambia mashosho zetu wa kitambo wangekuwa social media sasa wangekuwa wanakata watu vichwa kila siku.
Yeah, when it's
Ati sasa unashindwa ati umekaa hapo unapikia bwanako.
That's why we are evolving. We evolve every day.
Si evolving, ni kuharibika tunaharibika.
Everything evolves. Rules are meant to just be upgraded.
Ni kuharibika tunaharibika.
Because where will you be seated there na mimi napika mboga na kuna ugali unaweza kuwa ukipika ndio mboga ikiiva na wewe uko contribute. Masi hata nasikia nikaa kwa hapa ni mshake. I love that question.
Ina make sense.
It is making.
I second that.
You second that?
Yes.
Director is seconding.
Kwani unataka kuolewa?
Hiyo ndio mapenzi.
Hakuna when wewe umeenda kuoana, toa hiyo mentality ya kuoana, ujue mume come together to live together.
Kwani nafaa kudu?
Partnership.
Sasa unapika unataka ni du?
Nikipika mboga, chemsha mchele. Uliza ni nini nafaa nifanye hapa hivi.
Aki hii generation.
Wewe mbona tu unakaa? Kwani mimi ndio siwezi taka kuwa nimekaa hapo chini unipikie?
Aki social media. Unajua hii story ilianzanga na just one person. We don't know who. Ni wale mtu siku social media imeshika akaamka akasema, mbona nikae chini ni mwanaume, we mwanaume wewe unafaa ndio aya, oh, eh.
Mercy Masika, I love your question. We second that. And you men, whoever you are watching and whoever you are married, ebu tuambieni, where will you sit down as your wife is cooking hapo unamwogojea tu amalize?
That's not
Well, you know you can go and help with the ugali, help with the mchele, help with something, help with kumpatilisha hata kijiko.
Najua nikana hivi na imagine ati madhe akiwa na mtu wake, ati madhe anakuja na anatuliza. We mbaba, mbona unapika kama umekaa hapo?
That's why those are those days.
I ain't your mama.
We ain't your mama.
Ndio maana mawazazi wetu waonanga mabesti nyinyi mko nao.
I ain't your mama.
Nyinyi
Siku hizi marriage sio ile venye mlikuwa mna interpret.
Oh, mama zenyu wawapikie wawape, but sasa kwa marriage
Marriage is where we come together and now tunasaidiana.
Kama ni kukaa tunakaa wote.
Yeah.
Kama ni tuko wote.
Kama ni bills unataka sijui umeniekelea ati sijui nilipe, sijui nifanye nini.
Mi kwanza hapo kwa bills si uko.
Hata mimi kwa bills I ain't your mama.
Hapo
unaona hapo? Unaona hapo hamuyuko, but kwa food
Kwa bills hatuyuko.
kwa bills no, kwa food.
saa ya kukula mnataka tukue sisi wote.
Mimi cater for me 100%.
Kwa bills si uko.
Mimi usinigawie hata kidogo, hata chumvi usinigawie, nitanunua ile siku hautakuwa.
Yeah.
Wachana na mimi.
But
But hapo kwa bills ndio mna draw the line.
Ah, kwa bills
hapo kwa
But
nao
bills
nikienda kutafutia pesa ya bills, utaki hata ni relax upike.
ah, ah.
Pika is a no.
That's why ni partnership, sio rule and regulation.
I ain't your mama.
Mbona hapo kwa pesa hakuna partnership?
Tuna hiyo hapana, hiyo wewe lipa nyumba yako.
Pesa yako ni yetu. Yangu ni yangu peke yangu.
Chakula ya kupika ni sisi.
Sote.
Itakukosea nini kwenda kunisaidia kupika ugali?
Wewe itakusaidia nini kulipa
Hebu tupe hiyo ingine.
No.
bills?
You are supposed to pay. That's why you are the man.
You're supposed to cook.
Sio uneke.
Microphone wewe.
Surely. We anyway guys, tukiwa hapo kwa mapenzi, last week we were just talking about Bahati and Diana.
Hebu tuende next.
They unfollowed each other. So Bahati and Diana were spotted partying together days after breakup rumors surfaced, following their Instagram unfollowing. So guys, hawa watu hawajaachana. So they were partying
Kwani watu hawajaishika, these two people know how to. Unaona Unaona clickbait publicity.
to clouds. Yeah, they know how to cloud.
Clickbait, yeah.
Unaona the masters wa hiyo kitu. Ah, kwani watu hawashikanishangi?
Yeah, and hao labda kuachana, waachane tu na sisi, wache kutuchokoza kila time.
Sisi ndo tutaachana nao.
Waachane na sisi by the way.
Hao ndio wachane na sisi.
Waachane na sisi by the
Sisi
Sisi
way.
hatuwezi achana nao.
Waachane na sisi.
wachane na sisi.
Tunakuanga tu tumetulia, tuna focus na watu wako serious and then wanaanza kutuchokoza. Wanaanza kuunfollowiana.
Watu hawatuchezei akili.
Yani they are always looking for something to make us fans talk.
Yeah. Muachane na sisi.
Wachane na sisi. Leave us alone,
Leave us alone.
Umeona sasa hivi venye wamepotea kwa mtandao.
we are tired.
Kuna kitu.
Wanataka kutuchokoza tena.
Watu wanawashwa.
Si kuwashwa, wao ndio wanatuchokozanga by the way.
Do you know hata hii video wako Al Capone nadhani ni kuleak.
Imagine.
Si ni walikuwa na mtu hapo akachukua
Kuna mtu wao hapo. Si ni kama uende sherehe
Sha.
na Deno, nichukue.
waambie Deno. Deno ako hivi.
Sema nilichoma.
Stories. Sha.
Alafu ana record hivi, alafu ata make sure aka kametoka. Ikuwe ni kama unaficha.
NGC, I just thought I spotted Diana Marua.
Na unajua huyu ni mtu anaongea hadi na mtu wa NGC.
I know, gosh.
So anamwambia nipostie hiyo 10K.
Na unajua acha unaona NGC hata ua DM waambie ni aje kuna kitu nataka kufanya.
Hawezi kata.
Wewe bora hawezi kat na hawezi kuseti.
Si ni biz. Si yeye alikuja kutafuta pesa.
Hawa watu waachane na sisi.
Hawezi kuseti.
Leave us alone, Diana B and Bahati.
And Bahati.
Mwache na sisi. Tukitulia tunataka kufocus na mambo ya CBK. Central Bank of Kenya. Tujue venye yeah.
Mambo inayo to affect directly kama
Eh?
Kwanza yenye
Yeah.
wanawake.
ilipostiwa ati they have unfollowed each other comments hivi.
Ra.
Tulijua hii haiendi mahali, ndio hao wako kapot.
Walisema hawataachana. Ona sasa wameachana.
Achana kama sijui nini.
Mwachane na sisi. Ebu achane na sisi. Leave us alone.
Unaweza achana na mtu mkono watoto watano na yeye.
Watano.
Hey, it's guy, it happened.
It is possible.
It's very possible.
Unaenda wapi? Unaacha range
Guy, watoto ni kuniambia nini na wataniacha?
But yeye Diana bila hata Bahati atalea watoto watano.
True.
She's a brand.
Si hivyo, nasema hii story ya online. Wewe unaweza wachana.
Mbona usiache?
Ati tulijua wataachana, hawa wako wanasoma comment usiku wakicheka.
Hiyo wanacheka hadi saa hii
Wanacheka. Umeona?
Wakiangalia YouTube earnings.
wanacheka.
Ni bada.
Lakini wachane na sisi for real.
Kuna alafu kuna kitu wanacook. Watatokea boom, mtasuka.
Boom, Diana B on
Watatokea hivi.
On this.
this.
Utasikia gift number
Pocha pocha.
Walisema tunaachana, wakafurahia sana, wakaweka macomment, lakini mimi ndio best rapper Khaligraph John B1 Diana B on this.
We.
watasikia gift number 40.
Tumechoka guys, wachane na sisi,
Amembaia Western Kenya.
Ulimwengu amemwambia, amembaia ulimwengu yote.
we are tired.
Amesikia Western Kenya amemnunulia hiyo part wafukuze watu hiyo side.
Western ni ya Diana B, Western Kenya.
Ama Bahati amembaia part of Machakos. Afukuze Wakamba, Wavinya eh.
Wavinya ameambiwa aende. Guys, talking of Wavinya Ndeti and matters law and governorship, if your landlord cuts off your lights for not paying rent, you can take them to court by leaving you in the dark. You can sue them and make them pay you over 100,000 Kenyan shillings.
Silipi.
Je, hiyo ni kumweka kwa giza. Kuna yule landlord alikuwa anatishia tenant wake ati atakuja na mafi amwage huko. Je, huyo utamsue pesa ngapi?
Silipi hadi April.
Huyo utamsue pesa ngapi?
Wa akima kwanza leo ni tarehe ya rent. Leo actually which date is it?
Leo ni date 5.
Leo ni date 5.
Date 5.
Leo ni tarehe ya rent.
Uko na show off.
Kuje our
Anali
Uko na show off.
landlord, we are going to court.
Unalipa rent kwani unataka kwani sisi hatuna nalipanga
Kwani wewe unalipanga?
Unalipanga rent?
date 15. Nana uko na show off.
Ah ah. Kwani wewe rada?
Kwani landlord wako ni
Watu
Kwani wewe unaishi kwa agent?
mgani?
karibu tulipe tarehe 1. Tarehe 1 ikifika hivi pap,
Unaona watu wenye wanafanyanga
Hata ni vile tuliweka kichwa ngumu hapo.
landlord na mafi.
unaona watu wenye wanafanya malandlord wang'oe milango.
Ni hawa.
Amezoea kulipwa date 2, wewe unakuja hapa kuanza kulipa date 24.
Date 15. Anakuja na mafi.
Si atang'oa mlango aongezee huyu kwa mlango akuwe na mbili. Ati we mtu ametuongezea
Lakini I guess hao ndio wanafanya malandlord wengine wanataka kuja.
Si nyinyi, wewe hata wewe.
Sisi ndio tunafanya. Juu saa hii sisi watu wengine kasi rent
Date 5.
Ni date 5.
paid.
Sasa hata mshahara haijaingia, wewe unalipa rent.
Leo date 5 tushalipa. Kwanza unaanzanga kulipa mapema before mafi.
Ati kwani uko na show off?
Kwani unaishi kwa agent? Huyu anaishi kwa agent.
Like unajua when you ukilipa bills mapema unapatanga chance ya kufanya vitu zingine.
Si agent. Hata mimi si agent, but I lipa date 5. Vitu zingine, hiyo bill inakuwa I love what you are thinking.
But the moment uko tu ati tarehe 15 huko kwote.
Kwa mbona anategemea kijana mdogo kama mimi? Si angoje ile siku nitapata pesa.
By now rent ya February unafaa ukuwa umeiweka kando.
Ati mbona landlord anategemea kijana mdogo kama Masha? Did you hear yourself?
Surely.
Kwani hiyo pesa yangu itafanya hiyo plot ibomoke?
Hey, Mafi we. Lori mbili.
Mimi ndo nafaa kumwagiliwa Mimi kwanza last month nimelipa tarehe 27.
Landlord wa Masha. Kuja usikie.
Sasa naweza lipa tena tarehe 27.
Nyinyi ndio mnafanya hao wengine.
27?
Si inafaa iende one month.
Si kumbe sisi ndio tunafanya mtake kucha nyinyi.
Si nilipa date 27. Si inafaa iende 27 ndio ikuwe nimekaa mwezi.
Hey, Jesus Christ.
Gosh.
So
Mimi walai I will never want, like, unajua ukilipa mapema, imagine unaweka date hiyo, unafikiria tu rent.
hiyo kitu inakuondokeanga.
27, 28, 29, 30, 31.
Ah, ni kama wanalipanga bas, like na feel wanalipanga mwisho wa mwezi.
Nilipe nyumba after wiki moja na nusu.
Ndio wameshakaa, ndio wanalipa sasa.
Yeah. So mna nikaa kukaa ndio tukae.
Unajua sisi tunalipa ndio tukae. Nyinyi
Otherwise.
Mimi nakaa kwanza. Acha kwanza hii nyumba yako inaweza amka kesho sinki na mwaga maji.
Ai.
Wacha nilipie kitu nishafanyiwa. Si hata
Masha.
Hapana, Masha, it makes sense.
unafanyanga kazi unalipwa end month. Wacha nikae kwako nakulipa mwisho wa mwezi.
Guys, hebu tell us the challenges you are facing with your landlord. And in that note, can you imagine you can sue your landlord akikuzimia stima na
I know.
Silipi hadi April.
umtoke 100,000? Ikikuwa tu proven amekuzimia.
I know.
So unajua siku hizi una record vitu, hata unaweza mrecord akikwambia ni amezima, umwambie oh umezima.
Utalipa.
Sawa.
Yeah.
Tupatane.
Ahadi.
Tupatane
Unamtoka 100,000.
Unaanza chief.
Okay, kuna mwingine alipelekana kotini, aliambiwa akae kwa hiyo nyumba 6 months, ajipange ahame.
Utaka rent ya bure.
Na unajua huwezi guza kitu na hakuna kuzimiwa, atajibaia token miezi. Imagine unakaa hapa miezi 6 hadi koti inakwambia take your time.
Guys. Lakini koti inakuanga mzuri. Itakange injustices za malandlord.
Yeah.
Inakuanga sasa unajua tu unaambiango nani akupe 3 months before uhame. Si ukuje tu niambie toka nyumba.
Unaona nikishindwa kulipa rent, ukishindwa kulipa rent, yes imekushinda.
Like napendanga vile wana handle hiyo kesi ya rent.
Afai kuguza kitu yako. Anafaa kupea miezi zingine 3 ukae hapo bila kulipa.
Uhame. Utoke kwake.
Utoke kwake. Na ukinichezea nitakupeleka kotini niongezewe zingine 6 na unipe ngiriso ya kuenjoy before nihame.
I know. So you can imagine nitaka rent free. I know.
But you know one day tutakuwa ma landlords.
I know.
Do you think it will affect us? Of course.
Itawakuta.
Ah, unajua wacha nikwambie, mi usikia kuambia landlords. Wacha nikwambie kitu. Siwezi amka asubuhi mahali naishi na lala niseme silipi. Wewe unaweza enda kupanda matatu uende kufika town uanze kusema ulipi.
Uh-uh. But kuna watu tu wako hivyo, wako lenient, wako tu hawataki kutafuta pesa, hawataki kujituma na unajua umejiweka nyumba ya pesa mingi.
Wanafaa kuwa Wewe yana kumwagia nyumba mafi na kuna landlord anaambianga watu wasilipe December.
I know. Kai me that kind of landlord wa huku tafadhali. Hata Valentine's tuambie hii mwezi muenjoy love.
Lipeni nusu.
December hata hakutukumbuka mahali, lakini saa zingine pia hao unawaelewa.
Mimi nikakuwa landlord naweza ambia watu December nayo msikuwe mnalipa rent.
But now you see it's a win.
Jipangeni Januari ya nini ya shule. Unadhani wanaweza hama?
Hawezi. Hawezi. And then, so on that note, landlords, let's be careful. Msiende kuzimia tu stima. And the court, it's a win for tenants because we feel so catered for.
Sasa watu wanataka kuwa kumea pembe.
Nakwambia.
I know. Do you know what watatoka do?
Unataka kuzima zima.
Zima. Sijalipa zima.
Unataka kuzima?
Yeah.
Unataka kuzima?
Zima.
Zima.
Hebu acha kusema hivyo na ni tarehe 5. Unajua hizo ma incidents za rent kwa plot.
I know.
Sijui masufuria zinaburuka.
Ushai notice hata ukipeleka landlord kwa chief, chief hawachekeshangi.
Ai.
Hawachekeshangi. It's always a win for the tenant.
Anambia anakaa hapo miezi 3 ndio ahame.
Anapendanga vile wanakwanga wameprotect tenants. Juu saa zingine sikupenda kwa mtu, umeenda ukatafuta pesa ukakosa. But landlord hataki kuelewa hivyo, anataka kukalia ngumu.
True.
So it's a win for the tenants. Let's move on.
Is who?
You.
Boda boda carted ambulances in quotes unveiled in Laikipia County to improve access to emergency healthcare. Acha niwaoneshe hizo ambulance
Ati? Nini inaitwa Ebeneza? Iza. Ati boda boda.
Hizi ni ambulance za kwenda?
za Laikipia.
Boda boda cartel.
Cat mkokoteni.
Oh, carted.
Sasa hii mkokoteni inafungiwa nyuma ya nduthi.
Abu?
Unavurutwa hapo nyuma. Si utaanguka ukufe na ni mgonjwa.
Gosh, aki wacha.
Ati to improve access to emergency healthcare. Sasa imagine uko na mimba, uko na labor pains, umekwa kwa hii kitu.
Sasa
Na mahali huko kuna rough road.
kitu ingine inakaa tu nika unaweza rushwa pia ama mpatane na bump.
Hii si ni wheelbarrow.
Unakaa mkipatana na bump utajikuta huko udedi.
Na mkokoteni yenyewe unapitia kwa rough road kuna mawe.
Hiyo ni ujinga. Huyo gavana huko akamatwe.
Utapiganishwa kwa mawe, mtoto atobolewa hapa na mawe atoke.
That is wastage of resources. Mbona wana waste manini resources ati wheelbarrow. Gosh.
Atoke side. Chui, nya, nya. Hakuna hata house.
Alafu hiyo kitu sahau inafanya hivi. Na uko ushafikisha sentimita.
Usha dilate.
Aki acheni. Tubu. Umeingia.
Nana umefikisha, umewekwa kwa mkokoteni nyuma na inavurutwa na nduthi, na mtu wa nduthi anaambiwa kanyaga.
Imagine. Sasa uko na shida ya tumbo. Unaendesha.
Mtu wa nduthi anaambiwa harakisha karibu kuzaa.
Mnaenda wapi?
Apige kona vibaya na hii kitu iko na taya mbili muende hivi nyinyi wote.
Okay, guys.
Si utazaa mtoto kwa rafu.
Serikali hii ni kaunti gani?
Laikipia County.
Laikipia serikali, government of Laikipia County.
Shame on you.
Sure.
Arrest whoever who invented this kind of
Si ni
This is a
thing.
wao tu.
joke.
It is the county.
Eh.
That's a joke.
Ati that's a joke.
Ama kama kuna shida, si hata heri wangetumia tuktuk.
So when the Laikipia kama ndio hiyo government ya county ime misbehave, inafaa ishikwe na national government. National government, there is an emergency.
Juu sasa, what is the difference between this wheelbarrow ikisha iko kwa pikipiki and a tuktuk?
Na kutembea.
What is the difference?
Unaonanga, ushaona mtu
Si nini nakwanga tu hapo mbele ni nduthi.
unaonanga mkokoteni hata ukivuruta peke yake hii ushinda iki.
Hapo nyuma hii ni tuktuk.
Eh.
Sasa wangesema tu ni tuktuk.
Hata ni kadogo.
Unaona hii kitu una hook nyuma ya nduthi.
Literally you're not safe. As a sick person, you are not.
Na ushakuwa dilated.
Like literally miguu ziko nje, jua inakuchoma. Yani it's better tuktuk than this thing.
Na mtoto ashaanza kutoa vidole.
Ah, guys, let's stop joking about people's life. Surely.
Alisema anatokanga na vidole.
Sasa unaenda wapi?
Jamaa amechungulia hivi na kichwa.
Hey, guys.
Na unajua hii ni do imetumika.
I know. Ah, I thought ni hizo nataka kuziona tu.
Imefungwa kwa nyuma ya nduthi.
Whoever came up with this kind of thing, please will be arrested.
Arrested.
And for example, uwekwe kwa instance uko mgonjwa alafu bibona hiyo kitu.
Si hao wenye wame create hao magavana watu hao wagonjeke wakuje waipande.
Useme. Ah, nani anaweza panda? Guys, I don't know who they were meant for because it's not for human beings.
Alafu ujue hii kitu.
Hii hata it cannot carry a goat when the goat is sick.
Alafu ujue hii kitu si unajua ikivurutwa, unajua ikivurutwa,
When chickens and the eggs.
Ah, it cannot.
unajua ikivurutwa inainuka.
Maybe ibebe mawe.
So ni kama unaona ile kiti ya kinyozi umeincline hivi. So umekaa hivi.
Gosh, I know.
Na uko dilated. Umekaa hivi na uko kwa rafu.
Hao watu washikwe, wako na jokes mingi sana.
Mtoto atatoka hivi.
Watu wanafikiria venye wata invent ma spaceship, wao wana invent more tuk-tuks.
Akimasha uko mjinga.
Hii hata ni worse than a tuk-tuk. What is that? Do the wheelbarrow.
Mtoto anatingishwa hadi atoke.
Do the mkoko.
Mtoto umenyonga mtoto hapo na umbilical cord.
Gosh. Aki guys.
Guys.
Ama umbilical cord imeingia kwa hizo taya.
I
Ni mkoko.
Zinakaa za wheelchair. Kwanza kushinda hii kitu isongi, mlinyonga mtoto.
Inahukiwa. Yani literally guys, it doesn't make sense.
Ati wewe mtoto ananyongwa.
Amkoko.
What we are saying, Laikipia government, kweni serious. Na hizi vitu withdraw because they can only carry nothing. Jota mawe haziwezi beba.
Kama uko na ugonjwa ya kutapika.
Anamwekwa aje?
Mtoto na anawekwa hivi.
Sasa unatapikaje?
Okay guys.
Na mtu ako mbele yako, ako mbali huwezi mfikia umwambie atulie utapike.
Watukome. I know. Yeye ni kuendesha tu nduthi. Kawia ufike.
Ati kawia ufike.
Ati tu ni kuendesha nduthi.
Ni ambulance. Kawia tu.
Unajua anajua anafaa kusimama hosi na hawezi geuka, ni nduthi. Sasa kutapika tu.
Kawia tufike. Tunafika saa hii.
Guys, Laikipia government kweni serious. Mi sina mengi ya kusema.
Hii country inakuwa comedy club.
Hiyo ni comedy.
And the national government, kama sasa in these instances county government ndio imeingilieni kati because it's an emergency. When withdraw hizo vitu, it's not good for human beings, especially when you are sick.
Si poa. Mtaua watu. Mtaua watu.
To the next story.
Hey guys. So let's talk about sana the heck.
Hiyo imenichekesha.
So media personality Harriet Njenga shares fun moments partying with her father. Yani guys, alikuwa
Walikuwa sherehe na mzae zake zimeshika.
Na buda.
Ati sijasikia ati?
Like Harriet Njenga shares fun moments partying with her father.
Yeah, ziko zimeshika, hebu niambieni.
Walikuwa na party, walikuwa na party na buda. Alafu now the funny thing is the comment section. Kazi ya babangu ni kunipoint na panga. Literally guys, I saw this and then I remember this post that Michelle Mjakamfan did.
Michelle.
Ati uko mavitu and then unakaribia kufika home and then when you are home, inabidi usobe up and then you're like, hey, huyu tunaenda na mzae nyumbani.
Mzazi. Anaenda sherehe na dad.
But guys, I don't see why people were like that. I don't know, ama ni juu pia mimi na partner
Ni vile
Walikuwa na party,
mzae.
tumelelewa.
wanapiga mashots.
Unajua wazazi wetu wa kitambo wametulea ile ya huyu ni mzae huyu.
Unajua
Unaelewa, amevuta Kuja hapa.
Huyu mzae amelewa ni kama dem ndiye alimtoa akimbeba akimpeleka.
I love such kind of thing. Oh God.
Nitakuwa naenda na wao.
Mimi napenda hivyo.
Ati wengine baba zetu waliruka mimba. Aki Petero, Yesu hapa hatuwezi comment.
Alafu hapa I know.
Ati Mungu wangu alipata tumbler bedroom. Sema kichapo.
Na ni tumbler tu.
Unashangaa buda alijuaje tumbler? Hata alikuwa anataka kichapo.
Guys, I know.
Pa.
Wacha hivyo. Tukiwa wadogo hata upatikane unanuka kitu funny. Yaani una
Hata maybe ulipita kwa jirani hizo kuni si za kupika.
Kama kwenda kula kwa wenyewe ilikuwa shida kupata tumbler.
I know. Tumbler. Inanuka vodo. Kivodo kikro.
Pa.
Ama unakaa hivi kwa nyumba, unaona tu babako anakushuku tu bure, unaona ako.
Mtu anakususpect. And then kitu inawastua ni that even the father is comfortable doing it in front. Unajua wazazi wetu Yeah.
Yeah. And this is very good. Me hata right now, like last year Ikisha had I really had a good time. I spent a lot with my dad. Like sasa I was feeling like sasa hawa mbona unataka kujificha? Sasa mbona unajificha? Imagine mzae atakubali.
Yeah.
Literally my mom used to have a problem with the drinking.
Your mom na vile ni mkali.
She used to have a problem with me maybe drinking ama wine to ama wine wine.
Of course, from just being a mom.
She used to be ah
No, unakunywa. I remember she used to warn me ile siku.
and then she'd be like,
Na msiende mjifiche mnafanya ile mambo yenu.
Msinini, yeah. But literally, I was doing it in front of her and she doesn't have an issue. I guess tu ni kuwaonyesha, maybe ukionyesha you can be responsible.
You are responsible. You are doing it. Na si ati you don't do it kwa sababu si ati hatukunywangi, ni tunajificha.
Yeah.
But right now and we are responsible.
Yeah. Yeah, true. Ukiwa responsible ina make sense.
So yeah.
But ukikuwa ule, unajua kuna wenye huu wanakuwa kiholela, mama yako anakuja kutoka mtaro, oh sijui umeenda umevunja nini, umeenda umeharibu mapombe zote and all.
Ukikunywa, yeah. Yeah. Misbehave. Yeah.
So yeah, ukionyesha wazazi you are a responsible person in drinking, yeah, they just let you be.
They let you be. And I love how we are embracing now the parenthood and the nini parent-child relationship. It doesn't have to be strict.
Yeah, true though.
Kama hadi kuambia mzazi mademu ati unanyesha ilikuwa kind.
Pia kichapo.
Utasema aje?
Kwanza ataanza kukushuku, kuna ulienda sasa
So guys, wewe utakuwa what kind of a dad?
tunazima hapo tunabebwa na bouncer.
Yeah, especially inakuanga fun. Now you are amemaliza kusoma. Of course, don't do it with mtoto mwenye bado anasoma and all. Sasa this is an adult, mtu mwenye sasa ako na maisha yake, ako responsible. So you have nothing to lose.
Alafu
You huwezi enda kuhang out na mtoto wako unamuonesha ni pombe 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 na huyu mtoto life yake hata hajaiweka together.
unaona mtu kaa huyo wao mwenye anaenda hivyo na mtoto wake, huyo dem haezi potea njia.
You don't have to live. Haezi.
Juu anajua kama sasa mbona kama ananikubalisha, mbona na overdo?
Nothing new. Yeah, nothing new. I would love to see that video. There was a video.
Yeah, there's a video of them in the club.
Mzae ako hivi.
Kila mtu ako zake.
For real. Hebu nitaona.
Sasa like I was like na wakianza kusuguana juu.
I know, iende to the extremes.
But haiwezi.
Ama dem akunywa sana azime, now the dad has to now handle.
But that's okay.
Yes, utabeba mtoto wako.
Me hata if I'm with my dad and I can just overdo.
Kwanza that's the best. Yeah.
Yeah, because I'm sure.
But mimi naweza mwambia kama tunaenda nayo unajua unazimanga.
You're in safe hands.
Please vaa trouser. Juu ukivaa zile nguo hizi uko, hebu imagine unatoshana hivi na mimi baba yako uko hivi. Unajua vaa trouser. Juu in case uzime, najua naweza kushika mkono iteleze.
It's not good.
Mkono iteleze tena.
Well, it's not good.
Kuna suruali.
Moving on to mambo ya Juja. Mambo ya Juja. Juja is a part of our country where anything can happen, and especially, sijui mbona wanasemanga wamchomezi, wamchomezi. Kwa hivyo Juja, sijui, a lot of many things can happen in Juja.
Juja ni
And unajua kuna kwanga na scientist, kuna Isaac, ule mwenye ali invent ni Isaac Newton, gravity. So kuna akina, great Charles Darwin, great scientists over here. And in Juja, guys, there is a businessman in Juja who is charging Kenyans 100 to use his telescope to view the solar system. Akona telescope, guys. Ukitaka kuona solar system, you know solar system?
so
That man is hapa ako sawa.
Very, Ndo itele.
Wewe ushaiona solar system? Wewe ushaiona?
Ndio hii. Sijawahi ona.
Kwa utalipa so uone.
Wewe uone, alafu ndio hii.
Uone Venus,
yeah, uone.
Uone solar system, uone zile planets.
Saturn, uone rings.
Yeah.
Wewe uone rings.
Watu wengine hawajaiona, but it's a good thing.
And I will want to see, by the way. It's a wonder to see such things zenye ulisoma kwa kitabu.
Juu sasa unajua some people, yeah, true. And then they
And then
Na hakuna, na unaona vile hakuna mtu anakuambia ni hivyo.
are physical.
Wewe ukijisikia unaona Saturn.
I will have to see it, by the way. Huyu jamaa na located wapi? Na kana Ivana, unajua tutakuwa na telescope.
Yeah.
Ni kama kupima kilo, guys.
Si uone watu
Ukitaka kupanda kilo yangu unalipa.
Unalipa 10 bob.
si upate wateja wa sita kila siku.
10, 10 tu.
10.
10 wateja.
Uko na
Umekafunga mbaya.
Alinunua telescope akaanzisha biashara. That's my point.
Telescope pia unaweza telescope pia unaweza jitengenezea.
So I don't know. Maybe alinunua, maybe something.
Hii ni ya kujitengenezea.
Lakini unaweza tengeneza.
Sasa ya kutengeneza utaonaje?
Si unaweka nini? Tulikuwa tunatengenezanga tukiwa shule.
Ile ya vioo mingi unaweka
Una same thing. But hii unachukua hizi, unaona hizi concave kama hizi za kuna concave, convex, yani zinapangana, ina zoom.
Guys, this is so amazing.
Hatuassume kitu alibuy 20K. Hii pesa inarudi na siku ngapi?
Inarudi. Alafu ni kitu ni yeye, this is a very good business mind nini. Ni yeye tu.
Yeah,
Ni yeye tu ako nayo and ako na hiyo business idea. By the time ati watu wanaanza kununua nunua, yeye amesha nunua nini?
Buni Ushaiona Saturn Z kuja, leta so.
Broti maguta maguta. Kuja. And me something I want to see. By the way, nikapatana na huyu juu wewe, by the way, umemwona mahali?
Kwani ako Juja wapi?
Ulimuona?
Mm.
Ulimuona? Guys, our director has been seeing the man.
Hata yeye alilipa. Huwezi kuwa curious kuona Saturn na Jupiter?
Mi naweza taka kuona. In fact, mtu nikipatana naye nikikamizwa maeria, hata tunaweza fanya kama nini yetu ya YouTube. Tuende tukaone hizo saa hizo. Mi naweza taka kuona. Do I think naweza ziona very clear na hii kuliko ile yenye tulitumia shule, ile ya kupanga vioo.
Ya shule unaona kitu ni kai umemulikwa ma.
Me, I love to see the space. Mi sometimes hata natakanga kujipata kwa hiyo space. Unaona space uko kwa moon nini? Si watu ndio wanaendanga. Naweza tu taka kukua hiyo space.
Shida, unaondokea hii dunia kaa hata vitu zingine hujawahi ona.
Aiona na yeah, I know. So guys, kama you're in around Juja and beyond, mnaweza enda muone, and it's a very good thing. It's a very good thing.
Mimi naweza lipa. Hata mimi naweza ilipa.
Hata mimi naweza. So guys, let's move on.
Ni sawa mimi. According to a study, ladies can smell if a man is single.
How? Ebu? Ama ni kusmell aje?
If I'm single.
Ni kusmell
Kwani mtu ako single?
Nani?
literally ama ni ku just ku
Kwani mtu ako single ananukanga aje?
Unless like maybe if they say mtu unaonanga mtu ametoka kukulana. Ushai unaweza jua, si ndio?
Ananuka mtungo.
Yeah, you can you, wow, mademu unusa. But kama ni bibi ame cologne, that is impossible. How will you smell? Are you a witch?
Ama ni kusmell gani unaweza muona, unaweza huyu anakaa ako single juu ukiona mwanaume ni nini?
I guess that's the only. But kuna wanaume.
Unaona, unaweza jua mwanaume kama ukiona mwanaume anakuanga organized, ako na anavaa socks zinafanana, huyo ni mtu ako na mtu. Ni msafi, ako na bibi.
Hapana, kuna wanaume wasafi. Kuna watu wanakuaga na inaitangwa, kuna watu OCD.
Huwezi kuwa perfect.
Kuna watu wanakuaga na OCD.
Kuna OCD, yes.
But kuna
But you can now tell, I think kusmell sio hiyo literally ati ya mtungo. Ni kuangalia kusense.
Kusense.
Juu kuna vile unaweza kuwa unakujanga uko na hadi haurudii nguo sana.
Ndio nuka mtungo.
Haurudii nguo sana. So ninajua huyu kuna mtu mtikia. Kama ni kiatu yako it's always clean.
Sasa hivyo Sam napenda kuona mwanaume msafi.
No, a man is just a man without even trying. Hata kama atakuwa msafi, utajua tu huyu anakuangalia.
Kuna tu kasoro tu haikosa. Anaweza kuta huku nje ameweka socks juu ya TV.
Anakuanga tu. Ama anakuanga tu na jampa moja.
But ni safi, hujaiona ikiwa safi.
But ni safi, Hafikiri beyond ati naweza fanya hivi. But akikuwa na bibi unaanza kuona ama mtu anamtekea, yeah, uta notice.
Ama mtu anamtake tu care anakuanga tu.
You'll just by the way, you'll smell when a man is single.
Nguo yake iko well ironed.
Yeah. Yeah. Akona anajua the next thing to do.
Juu ya yeah. Juu hakuna dem anaweza taka chali yake atoke huko nje akikaa venye ana, yeah.
Unajua tu men wanakuanga kama watoto. Anakaa hivyo. Yeah.
Mbaya.
Yeah. Yeah, it is true. We confirm. We as ladies, we confirm that statement.
Kwa hivyo mimi naweza kuwa nazurura tao mtu aseme ah wewe uko na dem.
Yeah.
Yeah.
Uko na dem. Ni nana. Tukimalizia.
So yeah, guys, let's talk about there was rumors about Vanessa Mdee and Rotimi
Breaking up.
having a breakup, but Rotimi shuts down breakup rumors with Vanessa Mdee. Hatuachani kamwe, huyu ni mke wangu pekee. And then Admi, I think an address wa Tanzania. Aki Kenyans, please.
Ati admin ana?
Ati, I think an address wa Tanzania.
Watanzania ndio walikam na hiyo rumors.
Yeah, so yeah, guys.
After waliona Rotimi amechukua namba ya ule dem fulani. You saw the video?
Yeah. So yeah, guys. So me aki I just love their marriage.
Kusomea hizi comments zote.
Iko chini ya maji. Ati huyu my man, ati huyo my man wako ameanza kukasirika na kukuwa na nonchalant.
Huyo my man wako.
Ovyo, si ndio?
Obvious, si ndio?
I guess ni juu it's almost Valentine. Breakup hukua ya watu rich. Sisi wengine unasikianga tu bibi alienda.
Unasikianga tu.
Bibi is gone.
Guys, it is so good to know that they are good. I don't think we are even ready to ever hear that kind of news at we are no longer, we have decided to co-parent.
Yeah, news, yeah. Kuachana ilikuwa last year. This year no kuachana.
Yeah. Can you imagine mtu kama nani, cartoon comedian. Uliona wali break up na bwanake? You saw?
The baby daddy.
Yeah. At now they are co-parents.
Huyu mwenye aliacha content juu ya mapenzi.
Can you imagine?
I don't know, guys. We were talking about this last year.
Lini?
I don't know when you just give birth.
Sijuzi, ni siko. Na uweke hiyo story.
Ukishangaza hivi. Me, I already told you guys, when you just give birth like this, mi sijui shida inaendanga wapi. Sijui shida ukuwa nini.
Ama mtu anza kukuangalia funny.
Kunaanzanga kuwa na vitu weird, kunaanzanga kuwa tuna maissue because most of the people who have broken up, ukienda kuangalia, washaza.
Unakaa mbuzi. Ni venye mtoto aliingia.
After hiyo kuzaa or something, it just something just changes.
What happened? Scientists, relationship experts. Ni nini hufanyika?
Mafurumanya zinaingiana.
But cartoon hata ako tu the same.
Yeah, she's but ukikuwa naye up close you'll see that she has changed. Watu will change for real.
Na haja change in a way that you wouldn't like her.
Ama ni hiyo
Yeah, like yeah, true.
mtu anasema sasa huyu ashanizalia.
So nimeshamuwin, yeah.
Hata akienda si
Like ati ama wanaume wanakuanga,
Ni hivyo.
nimesha ni kama usign mahali na kitu haiwezi toka.
wanaume
Yeah.
Hiyo ya hata aende
wanakuanga, yeah, wanaume wanakuanga huyu ni shamtai down, next, next,
Wamestamp. Yeah. So what's the next thing for us?
next. Guys, just me, I just feel like before guys, big boys, before start having me, I don't know if it's for me or it's for everybody, before I start having sex with you, like without the condom, without, guys, without hata niko stupid I'm in love with you, I know me, I know.
What should we do? And you men, what are you doing to improve on your side? Protection.
Before that, I just have to have done a very good background check. Unaona ni kama ukitaka kwenda solo trip or somewhere and then you want to look at everything, the rocks, unaweza enda huko zikakudunga, the mwiba nini.
You research, you research.
That's how you should be in relationship.
In this aspect, you research on.
Don't take anything lightly, hata kanini hivi. Unajua life is blind, really, for real it is, but anything kitu kidogo tu
kwanza nyinyi.
Sisi unajua tunakwanga emotionally driven.
hivi, yeah, kitu kidogo hivi, hata kaa ni dem yako akuje tu alafu aseme jokes, take that things very seriously. Check on it kama atairudi ama it was just a joke or something. Don't ever take anything lightly, guys, in this life that we have today, because hii ni kitu ange avoid.
Lightly.
Maybe kuna kitu before, wacha nikwambie, before mwanaume akutrigger or something, like anakwanga amekupea nini, ni kama ule mtu ukwe mgeni wa mtu and then you want to go to their houses and then they're like, "Ah, senda mamaji atoke, tamajeni atoke."
Signs, unazionea.
Utaona tu vitendo.
Two signs.
Men are always like that before akutoe, before yeah. So yeah, utaziona ndio uende ufungue hizo miguu na mwanze kusema ati tulikuwa kwa giza, sijui kulikuwa wapi, no condoms were around, ndio upate hiyo ball.
Unaziona onea huko eti. Didn't see the
Unafaa kuwa unajua, he, huyu venye hatujafanya na condom leo.
Guys. Yeah.
Yeah,
Now this akina cartoon comedian, see they were married to a point. Sasa ndo nashanga to a point ndo wa decide co-parenting ndio the solution.
guys,
How do you come up to that? Ukijua kabisa you as my husband, I gave up everything for you. Na sasa niko kwa space na feel I need a divorce from you. You as my husband, how do you make sure I happen nikuwe safe na ndio isikuwe what I did was just vanity? Unajua?
Guys, hata ijakaa long.
Do the husband is saying ati kuna mtu kwa comments alimuuliza, even after sijui amefanya nini, then the husband akareply to that comment, "It is all you guys your fault.
I know.
So right now you can have her ati because you kept tormenting her about her leaving her career, her everything for marriage. At right now you can now all have her." So I think the issue between them was maybe Cartoon after ameacha hii mambo ya content, bado ilikuwa tu inamhaunt akiwa kwa marriage.
Content creation. Oh, yeah.
She's feeling not okay, she's feeling like I shouldn't have done this, watu wananiambia nita regret, akaona tu anxiety. Ndio mi nasema as the huyu Rotimi, juu bwanake pia ni Rotimi, how do you make sure huyu mtu wakiwa kwa hiyo ana feel safe akiku look, see, you already, you guys have taken the risk.
Yeah, true. Yeah, juu sometimes mtu unaweza mkosea hivi. Yeah, juu wacha nikwambie guys, especially me, I always feel like unaonanga these successful women, and then when you get pregnant and then maybe even your husband, maybe you are very successful and then you get pregnant and then you have now everything has to shut down, kama ni music is stop, kama ni comedy is stop, because you are now focused breastfeeding.
Yeah. Yeah. On the marriage.
Juu hakuna venye utaenda na matiti zinamwagika maziwa huku unafanyia watu content, people will be like, "Hapana, hapana."
Kwa shida.
So like hivyo.
Endelea.
So the more hao wanawake wana, the more unamkosea, the more unakosea huyu dem anaanza kufeel Oh, sasa nilikuja hapa nikaolewa, I was just doing okay, I was a good nini.
The more anaanza kufeel vibaya. Yeah, anaanza kufeel pathetic. Yeah.
Ah, yeah, Yeah, I don't know venye wana handle.
By the way, anaanza kufeel depressed. So now men has a role.
Yeah.
Unafaa uoneshe huyu msee.
Yeah, usimfeel hivyo ati aliacha kitu ya maana.
Yeah, usiconfirm kenye anafeel, muonyeshe even here, kwa sababu hiyo ni kitu mnge consider even before mzae na muone we cannot do this already uko mbele mbele.
Yeah, true. Yeah, true.
But right now so far you even took the risk na sahii mko ni kama mko Indian Ocean katikati, huwezi shuka.
Yeah, guys. Haki.
So unafaa
And there's nothing bad like making a successful woman feel bad about themselves.
very bad. Yeah.
They can even hate themselves. I know what she's feeling.
Unaweza jichukia.
Alafu sasa
I know, even me I know.
It's so bad.
shida hii entertainment industry, ukishaondokea hivi before urudi ishike.
Yeah.
Yeah, I know.
Watu wanakwanga wamekuchukia aje?
Eh.
Eh?
Unajua sahi?
Wanakutafuta tu makosa.
Unajua sahi watu wanajua ameachana rudi content.
Yeah. Yeah.
Si tulikwambia.
I know.
Kwambia kwanza saa hii kila comment atakuwa anapata.
Sa comments, weird comments.
Ati hata sahi yuko mfani. Ah, we pia wewe.
Au tuchekeshi or something. Or maybe you are going for these comedies umeitwa and then people are just, they are looking at unnecessary things.
Ah, enda uchekeshe mzee. Yeah.
Mtu anaanza kuona vitu unnecessary.
Unajua
Unnecessary. Juu anatafuta eh.
Yeah, matiti.
ukitoka kwa industry urudi, watu huku we ni kaa stranger.
Eh.
Huyu tulikuwa tunamjua huyu.
Yeah.
Unaanza sasa kujumpstart.
Yeah. Ni kama mtu yeah.
Alafu kuna watu wageni walisha join social media hawakujui, so you still have to introduce yourself to them.
Yeah, true. To them, eh.
Unajua angekupata uko consistent, wanajua, they'll catch up with you.
Yeah.
Alafu sasa kuna mtu hata unaweza mwambia tunaweza shoot, akwambie mimi si shoot na wewe.
I know.
Yeah. So the thing is, I feel like ingefaa kufika mahali they would have divorced, knowing very well they already took the biggest step kuamua na kufika all the way. Mbona sahii ndio it's now a decisive issue?
After mtoto.
Sasa ndio ina decide at now you guys, because of the no, because of the content. I feel that the husband has a very big role to play in making sure alikuwa sawa kiakili. So even the same thing to Vanessa and Rotimi. Kulikuwa na hiyo rumors wameachana because the Rotimi was seen getting number from a very beautiful looking, fine looking peng. Na ukiangalia wajasana na Vanessa kwa umbali, like anakaa tu type yake. So Watanzania walikuwa huko wameleta shida kwa wewe ujaribu kuvunja Vanessa ndoa.
Ndoa, yeah.
So the husband had to come and clarify, huyu ni mke wangu wa pekee na hatuachani, and I love that fact. And you are not ready for atukuje tuambie mmeachana.
Yeah, true.
Msijaribu kuachana. Mnaona vile watu wamekasirika na ilikuwa tu kuimagine.
I know.
Mkae hapo mpaka mfix maneno yenu na msihatiane.
Yeah, true.
And you, your opinion on ladies leaving their careers to come and get married to you?
Ndanene. We usijaribu na mimi.
Why?
We tuzae, kila mtu apige shughuli yake.
Yeah.
Sio unajua ni ili kuleta hii dunia. At the end of the day unajua we si wetu.
Kuna purpose.
Mimi naweza wewe unajua hizi achana na brother yako ama sister yako, wataishi kuwa wenyu. Mimi nitakuacha.
Mnachanishwa na kifo, yeah.
Umeacha career yako alafu mimi niendelee na mambo zangu huku, uanze zero. Ni mtoto anataka nini? Hata utumi pesa unapeleka hizo vitu.
Yeah. Yeah, I love the way Masha anasema like usiache purpose yako. You were having a purpose before you meet Masha or the husband. Continue with the purpose. Continue with the purpose. As ladies we must be lakini saa zingine unaonanga ukitaka kuingia kwa vitu kama hizo serious, uko forced kuachana na hizo careers because now you want to fully be kujipea time pia wewe because you've been depriving yourself for the longest time.
Me if the man is just doing everything, natural na career. What is But kama again me I would just love like just have something to do.
Hata mi nina career ndaacha, even me I want to feel the moment. Yes.
Again wanaume mnaendaga huko unaanza anaanza kuchoka.
Ah, lazima aone new generation. Anaanza kutoka kama lazima I keep seeing what's new, who in Nyash.
I know.
Oh my God, here around sijaona.
Light skin.
I'll make you my wife. I have the money.
Kitaka eh?
Nywele makamasi.
So men wameumbwa hivyo. Na ni wetu na lazima tukae na wao hivyo. Kabla upate ati sijui mwenye anakaaje, labda ujichongee wako. Guys, moving on to our last, last story. This is a bit good and it's beyond our borders because, our very own, Harmonize and Kajala. Tudududung, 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 tudududung. Ro, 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 ro.
Okay, guys. Guys.
Harmonize finally asks Kajala, will you marry me? Oh my God.
Guys, this was something we waited for a very long, long time and finally it's happening.
I know. Try. Na mtu wa mtu tu ni wa mtu. Sasa Harmonize ameshinda tu akisumbuana huku.
Akizunguka aki guys.
Ni msichana mgani hajakuwa na yeye, mrembo, mweupe, mwa mafurumbanya. Na anaacha tu mtu wake hapo. Mzurura ameenda, amejaribu kujifanya. No, no wonder anaimbanga nyimbo za mapenzi.
Wameenda hivi, walienda hivi, akaenda hivi.
But men wanakuanga hivyo, give them a chance watafute kenye wanataka.
Anataka.
When alafu unajua Kajala was someone mature and then the Harmonize is kinda younger than him.
Yeah.
So wanaume bado wako hivyo, lazima wanataka ku hebu Huyu akae hapo, acha niende nikaone ule ako anatesta jule. Lazima watake hiyo kuonjaonja, and it's good alipata hiyo time ya kuonjaonja before akuje to a decision.
Tena Kudecide.
It's just her.
Is it a good thing for Kajala? Ama ataanza tena kulialia?
I think it's a good thing. Sidhani kama huyu msee atamsumbua tena. Ashamsumbua literally. Alikuwa anamsumbua, so no. Kushinda wenye mshaingia sasa ndiye anaanza, hey.
Huko kwa ndani unamjua.
Amegeuka, kwa wapi, ako kila mahali. Acha ageuke sahi kwa relationship before hii step marriage.
Juu sasa unaweza pata anza kufanya Kajala arudi kwa kuzaa and then tena hapo aanze kumsumbua.
But sidhani anaweza akakumsumbua tena. Mostly men wanasumbuanga ikifika kwa ndoa. Do you know? Mostly kwa ndoa.
Ndoa ni mbaya.
Eh, kwa ndoa. But sasa yeah, kwa ndoa mostly.
Kwa nini unamwangalia kama suspect?
Si anasema ukweli.
Oh, wewe unasumbua?
Yeah, kwa ndoa.
Na nani?
Ama uko kwa ndoa?
Sai bado.
Si kila mtu anasumbua.
But sasa kwa ndoa ndio men like most cases ni divorces, nini nini, mnaenda 20 years na mtu sana realize, oh, she was not the one, unaona?
Mi si Gen Z.
But the moment mnasumbuana kwa relationship, at least mnapeana chance, ah, we enda, we enda tena, ndio hiyo mnakuja mna solve tena tena. So mi si feel kama Harmonize atamsumbua kwa ndoa. Ashamsumbua huko nje ya marriage, so kwa marriage atakuwa fiti.
We are happy for them.
I think he will make a good husband.
Juu anampendanga. Do you know, mi huona hata vile Harmonize akiwa around Kajala ako tu calm.
Yeah, and then Yani he's just vulnerable.
Ako tu composed. Without even talking.
Anataka tu mapenzi mbele.
Hata hizi ni picha tu unaona, but unaona huyo mtu ako
Ako vulnerable.
Yeah, ako vulnerable.
humble. Ako sasa hiyo hata amesahau yeye ni Harmonize.
He's vulnerable.
Ako tu around, hajaongea.
Hiyo masaa kunaga useleb.
Eh, amesahau yeye ni nani akiwa kwa like anatambua hiyo inaitwaje, presence ya Kajala ina command.
Mi hata nasemaga guys, nikiweza pata celeb mwenye najua amekuwa na scandal za mapenzi, like amekuwa tu na tu scandal, unajua akikuproposia hata ikusumbua.
Huyo ndio unaweza taka. Huyo sasa
For real.
Yeah, huyo ni mtu ameamua.
Asha make decision. Ukiipata na huo mwenye alikuwa anazunguka, oh, sijui ameenda swing, oh, yeah, ile siku atakuja hivi direct na aseme, "Will you marry?"
Kama Willy Pozee. Willy Pozee.
Huyu ni mtu ako very hakunanga kitu mzuri sana kama a very decided than hawa uongo.
Ameamua. Decided man.
Oh, miaka imeenda.
Amejificha. Ameficha camouflage.
Wacheni nikaoe.
Eh, nana kuja I marry you.
Kwa Bobo actress, Linda, pete. So guys, no. Yeah, mi heri unisumbue kwa relationship nikutupe uende na huko and then tukirudi, yeah, kushinda to end up kwa a very bad marriage.
Kuliko we end up.
Me, I will not want. And then kuna kwanga na tu wale wazuri wako very decided straight.
Kuna watoto wameumbwa vizuri na God.
Yeah, wako tu straightforward.
Yeah, but majority ni hao wabaya.
Hakuna
Hey, unaingia kwa ndoa unashangaa huku ni wapi? Eh, hamkuniambia.
Pan napepea, sukuma, ugali, omena, yani.
Na marriage haina manual. Kila mtu ako na experience yake ya marriage. That's why you are told try. Usiseme mimi nakata marriage juu ya stories za watu.
Jaribu.
Ingia.
Jaribu uone kama ita work for you.
Toka na experience yako. Don't fear marriage. Ingia huko. Utoke na you never know, inaweza pia work. Niliona quote ingine inasema, don't forget to imagine the best scenario.
Yeah, true.
When you're imagining the worst scenario, pia jipe chance, what if you work out? What if this now is the dream marriage of my life enye nishaitaka kuwa nayo? Inaweza kuwa very good thing.
Tena ikigonga mzuri sana hivi like, hey, nataka kutoroka, it is too sweet to stay.
Mzee ya toxic, mzee ya hasira.
Me, I don't know. I know.
But mimi, I wish nothing but a good marriage for me.
Yeah, true.
If I'm ever taking that route, because
Yeah, marriage is a good thing.
Kwa nini unacheka? Guys, on that note of marriage and Harmonize, we say congratulations and we wish them. I wish Harmonize ulikuwa tumetulia usisumbue Kajala. Ha deserve kusumbuliwa. Yani Kajala tu mpe the best. Ha deserve kusumbuliwa. And we've come to the end of our show today. Leo stories zimekuwa candid, moto na zenye mnapenda kusikia.
Umbea.
Yeah, let us know what you think on the stories. Na kama kuna yenye yako favorite tumesahau na ili trend, hebu tumentionie hapo. Ndio next time we can even talk about it. Have you subscribed until that point? If you have not, guys, mnakosea sana. Subscribe. And our returning subscribers, thank you so much for always engaging with our content. And guys, don't forget to tell a friend to tell a friend. And remember, guys, this is a show that premieres stories that made the headlines, and it's celebrities stories and any other story. Inaweza kuwa hata ni story yako umefanya ikatrend ikafika. We'll talk about it here. And until next time, not unless mko na kitu ya kuadd.
No, guys.
Mi nawapenda tu na msubscribe na mshare.
Yeah.
Penda sana.
Mi kwaheri.
Kwani uko na haraka aje?
Bye guys.
Kwaheri.
See you next week.
See you on Saturday 3 p.m. It's a wrap and bye guys.